Yo, mambo vipi? It's your boy Equalizer na kama K in segment yetu ya Mjue Msanii Wako, na leo tunaenda na one and only ishowspeed. Twende kazi wadau. Wadau, in the county of Cincinnati, United States of America, tunapata wazazi wawili so humble, so Christianity, kwa jina la Darren Watkins Sr. na mke wake Elizabeth Tiffany Graves. God akawa blessed na bouncing baby, and in the year 21st January 2005 wakazaa kijana na wakampea jina ishowspeed. Kijana aliyezaliwa hivi tu alionekana kijana kupenda gaming, and at the age of 11 in the year 2016 onjo kijana wetu alianza gaming. Mamake hakubambika na story, as you know, kila mzazi manzee ako like, ah, hapana bana, hapana, at the age of 11 bana, no, wewe nataka usome kwa daktari, wewe mara nataka usome kwa lawyer. Mamake alikuwa na hiyo story na mbo. So kijana wetu kila time angeingia live gaming, mamake anaingia kwa room yake anamvuruga, anaingia kwa room yake anamvuruga man. Ndio kijana akasema, ah ah, no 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 no, inatosha. Na hapo ndio alimove to Detroit kwa babake. Jamaa akafika Detroit, ana gaming setup, na hapo ndio anko yake kwa jina la Wayne akamjenga gaming setup fulani hapo. Kijana wetu wa West time moja kwa moja kaingia kwenye gaming. Jamaa akapiga gaming, akapiga gaming. Na in 2021 ndio jamaa wetu alianza kupata his major breakthrough through gaming alikuwa anafanya. So kijana wetu mnajua amekuwa so obsessed na jamaa fulani anaitwa Cristiano Ronaldo, and in 2022 ndio dream yake ilicome true. Hapo ndio alipatana na the GOAT mwenyewe Cristiano Ronaldo. Manze jamaa alibambika, jamaa karibu hadi ajikojolea. Msiulize nilijuaje, lakini nashuku alijikojolea. So jamaa after ashapatana na Cristiano Ronaldo, jamaa akarudi into gaming, but akafikiria, you know what, it's time to explore kwanza nchi zingine, on the continents, wasee wanijue, ni spread hiyo talent yangu. And in 2023 the jamaa yetu ishowspeed alianzisha IRL stream. So jamaa hiyo IRL inamaanisha ala move into countries, into places, ana shoot shoot hapa na pale. Na watu wengi wakiuliza ishowspeed wampendea nini, most of them love is chaotic, dramatic behaviors. Hizo ndio wase wengi wanapenda kutoka kwake. Watu hiyo wanampenda manze. Hadi hivi watu wakubwa pia wameanza kumfuatilia. And in 2023 hapo ndio alianza tour zake. Hapo ndio alifanya Asia, akafanya Europe, na hivi majuzi wadau amekuwa into Africa. Ameexplore so many countries and Africa. But kwa one interview alifanyiwa, alisema Kenya was the best overall. Yeah, Kenya was the best overall kwa hizo tour zake amekuwa amefanya. Manze Kenya ili nice ile mbaya. Now, hivi nimeona kwenye YouTube live amepost kuna another tour in the Caribbean. Hapo ndio ata visit kina Brazil and kina Trinidad. Manze ishowspeed ni one and only the biggest streamer in Africa. And not Africa, sorry, my bad. Sinikosee. Samehe bana. ishowspeed is the best streamer in the world. Amekuwa ame receive so many awards. Imagine mama yako akukataa hiyo stream, yani akusupport, but time ushakuwa success ako hapo, yeah, kijana wangu, kijana wangu, yeah, kijana wangu manze. Is it fair? Leave a comment manze, uniambie is it fair mama yake sasa kujivunia kijana wake, na hiyo time alikuwa mdogo, alikuwa anampiga, anamkashifu, anamwambia mbona unafanya streaming bana, ingia kwa vitabu. But sasa kijana wetu ashakuwa success, ati amekuwa anasema yo kijana wangu yo. Na kwa hii African tour yake manze ndio alipata rasmi citizenship ya Ghana. Yeah, rais wa huko manze ama ni king aliamua, you know what, acha tupe kijana citizenship, na hapo ndio akakuwa citizenship ya Ghana. So hata ukigoogle unapata ishowspeed is an American and Ghanaian or Ghanaian, whatever utaita manze. Yeah, story yetu inafika leo hapo wadau, na kama imekubamba wadau, like, share, subscribe na turn on the notification, au vipi? Nawapenda sana manze, na hope mta support kitu yangu, ndio tunaanza anza mdogo mdogo manze, au vipi? Ikikubamba tell a friend to tell a friend, au vipi?
Peace.
Subscribe.
Subscribe, please subscribe.
Kwani ni vita?
Aya, sasa toka. Guys, please subscribe.